Ni baada tu ya ushindi wa bao 1-0 mbele ya Waarabu katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Na wazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wawakilishi pekee katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League kutokea hapa Tanzania. Hawa ndio wanaiwakilisha vizuri bendera ya nchi katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Na leo Jose Luis Miquissone anaendelea kuwapa kifua mbele mashabiki wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba baada ya kupachika lile bao lake kunako dakika ya 31. Mimi naitwa Edmola, hii ni SamMisago Sports. Karibu nikufahamishe alichokizungumza bwana msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, au unaweza kumuita pia afisa habari Haji Manara aka De La Boss aka Bugatti. Yote hayo ukipenda unaweza ukamuita hivyo. Bwana Manara, kabla ya mchezo kwanza nilikusogezea story kwamba hakupendezwa na lile tukio ambalo amelifanya Senzo baada ya kwenda kukutana na kocha wa klabu ya Al Ahly. Lakini pia Manara amefunguka mengi sana na kusema kwamba kama yeye angefanya vile wakati Yanga inacheza, basi mashabiki wa Yanga wasingemchukulia kwa uzuri, wangemchukulia Manara kama amezingua fulani hivi. Sasa leo baada ya ushindi huo, Haji Manara aliwathibitishia pia wanasimba kabla ya mchezo kwamba wataibuka na ushindi mbele ya Al Ahly. Na Haji Manara baada ya mchezo huo kumalizika, basi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kufikisha taarifa na kuposti picha ikiwaonyesha wekundu wa Msimbazi Simba wanashangilia goli na matokeo yakionekana kabisa 1-0, na kuandika alhamdulillah, shukrani muumba wetu na asanteni wachezaji na benchi la ufundi, hongereni washabiki wetu always, na waambie nyie ndio nyota wetu na leo mmeionyesha Afrika. Hivyo machozi ya furaha yananitoka kwa kazi kubwa ya leo. Hakika Mungu ukiombwa husikia, hasa kwa wale wenye jitihada. Hashtag Total War, hashtag point of no return, hashtag nguvu moja. Yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara leo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya ushindi, na Simba imekamilisha alama 6 huku ikiwa inaongoza kundi wakifuatiwa na AS Vita wenye alama 3, Al Ahly wana alama 3, huku El Merreikh wao hawana alama hata moja kwa sababu wamepoteza michezo yote miwili. Wamepoteza mchezo wa Al Ahly na wamepoteza mchezo dhidi ya AS Vita. Lakini pia kwenye comment hapa namuona dada yangu Salama amekuja kucomment na kuandika Allah Karim, huku Profesa J naye amekuja kucomment hapa amen. Mashabiki tofauti tofauti wa Simba pia wanasema bro Haji tunawataka Bayern Munich bwana. Mjomba anawataka Munich hapa. Pia namuona Maarifa Big Thinker hapa kwenye uwanja comment anasema kama kuna Mtanzania hajafurahishwa na huu ushindi, basi nafikiri bahati mbaya pekee ambayo Simba wapo nayo ni kutokea Tanzania. Bwana Maarifa pia amecomment hapa na kuandika kama hakuna Mtanzania ambaye amefurahishwa na hiki, basi hiyo ni bahati mbaya sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni comment tofauti tofauti. Baadhi ya mastaa pia wamekuja kucomment hapa, lakini pia mashabiki wameishukuru sana klabu yao baada ya ushindi huu wa leo. Lakini Manara amesema tutamalizana naye tukishinda. Bado tunaendelea kusubiri nini ambacho kinafuata baada ya hii. Una comment gani mwana michezo juu ya hili? Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports, we out you.